Kuku, natangaza ukawe na imani yenyewe thabiti. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Usiteteleshwe na kitu chochote kile kidogo. Haleluya. Alhamisi tulitumia mstari mmoja kama tunakumbuka. Alhamisi tulikuwa na mstari kutoka katika kitabu cha Methali 10:24. Hebu tukumbuke kidogo ule mstari. Mstari ule niliupenda sana, ulikuwa ni mzuri. Mithali 10 mstari wa 24. Maandiko yanasemaje? Nilipenda kabisa ule mstari. Ule mstari nimekoma nao kabisa wiki nzima, nimeushikilia kweli kweli. Inaanza kusema aogopacho, si ndio? Au wewe inaanzaje hapo? Inasemaje? Ndio.
Mithali 10 mstari wa 24.
Ndio.
Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia.
Ishi hapo hapo. Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakacho mwijilia. Unaogopa nini wewe hapo? Nakwambia ukiogopa mapepo, mapepo yatakufuata. Mapepo usiyaogope. Yaani kitu kinachoitwa mapepo ujue sababu kabisa ni kitu kidogo sana. Tena unasema kabisa mapepo kwangu ni kama upepo, nikisema vinakimbilia mbali. Usiogope umaskini. Usiogope magonjwa. Kwa kila unachokiogopa kitakuja. Ni sawa na wewe kutwa ukiwa na kila kitu unachokifanya unasema nimerogwa, nimerogwa, nimerogwa. Ikija usiku, ukilala usiku unaona wachawi unakuta unakabwa. Kwa sababu gani? Umeogopa sana. Leo usiogope. Leo hakuna kuogopa giza leo. Kwa maana wewe ni mwana wa nuru. Nuru ikujae ndani yako. Pokea nuru katika jina la Yesu Kristo. Pokea nuru katika jina la Yesu Kristo.